Actually jana Harmonize ametutambulisha mrembo mpya anafahamika kama Yolo the Queen, kama mtu ambaye amebadilisha ile status yake ya mahusiano kutoka kuwa single mpaka sasa hivi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa Yolo the Queen amezua gumzo lingine huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada ya msanii H Baba kudai kwamba Harmonize amemwibia mpenzi wake. Ukipita kwenye ukurasa wa H Baba sasa hivi utakuta amempost Yolo the Queen kwenye page yake na amesindikiza na caption ndefu kidogo. Nitaisoma hapa uweze kukisikia kile ambacho H Baba amekiandika. Siongei tena. Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako. Unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi H mkorofi. Unanitafuta sana. Hata Brianna alikuwa demu wa DJ7. Maskini ya Mungu, ulichomfanyia 7, Mungu ndiye anajua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako. Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, hujasikia. Useme umemtongoza miaka 4 ni uongo. Kipindi imetoka attitude unamfuata DM unamuita shemeji. Baadaye ukajitupa mazima, ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Bruce Melodie Zanzibar juzi. Ila nawapa pole, hawakujui mzee wa ahadi feki. Kitakachokukuta utorudia. Eti nanunua nyumba Rwanda. We mwenyewe umepanga, acha kumdanganya shemeji yako. We toa video yako uliofanya Zenji, ukimaliza nitampa maagizo akuonyeshe zaidi ya Kajala. Unashindwa kuwapa mitaji dada zako, wadogo zako wanahangaika kutwa kujitapatapa. Ufek utakuponza Nyadundo. Acha nimpe maagizo mapya mama la mama. Wewe si mzee wa mizoga Nyadundo? Tulia nikuonyeshe ukenge. Hii ni vita ya Mr. Fake, Fake na mimi maskini jeuri. Mwisho kumnukuu H Baba, na hiki ndicho ambacho ameshare kupitia Instagram yake kuhusiana na Harmonize, na haya yakiwa ni madai yake ya kwamba Harmonize amemwibia mpenzi wake.